Naam, uhali gani tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yako ya Invisible Identity. Ni siku nyingine tena tunakuja na tamthilia yetu pendwa kabisa ya Prima Donna. Na tunaona tunapoanza ni pale ambapo Kendra anataka kwenda kukamilisha swala lake ambalo yeye alipanga kulikamilisha. Lakini upande wa pili tunaona Lilian pamoja na Ruben wanapata taarifa ile na wanapata mashaka sana na kuanza kuamua kupiga simu kwa Jaime kwa ajili ya kumpa taarifa kwamba kuna mlipuko unakwenda kutokea, lakini hakukuwa na majibu yoyote, kwani Jaime hakuwa anashika simu kwa sababu walikuwa wako katika tafrija fupi ambayo walikuwa wameiandaa kwa ajili ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa mama yake Lady Prima, yani siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa mama yake Jaime. Sasa tunaona mambo yanazidi kuwa sio mambo, na tunaona upande wa pili Kendra anafika na kuanza kumpigia simu Brianna ambaye ni mwanae wa damu, mwanae wa kumzaa kabisa. Kwa hiyo alikuwa anatamani aondoke katika eneo hilo ili isitokee chochote ambacho kitakwenda kumdhuru, maana kuna mlipuko ambao ulikuwa umewekwa katika taji la Donaria, ambapo wao walikuwa wanafurahia kulipata taji lile, lakini walikuwa hawajui nyuma ya pazia kuna nini. Basi kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu ambaye hujasubscribe channel hii, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali, na kama umesubscribe basi like, share na comment. Asante. Tunaendelea na tamthilia yetu ambapo tunaona mama yake Jaime anafurahia sana kupata taji la Donaria, lakini kabla hawajafika mbali katika sherehe hiyo ambayo walikuwa wanaendelea nao, tunaona Lilian pamoja na Ruben wanafika kwa ajili ya kuzuia kitu hicho. Lakini upande wa pili tunamuona Kendra akiwa amesimama jirani, maana alipiga simu sana kwa binti yake Brianna, lakini Brianna hakushika simu, kwani Brianna alikuwa hataki kujiingiza tena katika matatizo, maana aliona familia ile haina hatia yote na ilikuwa inampenda sana. Kwa hiyo akaamua kubadilisha mawazo yake na kuwa mtu mzuri. Kwa hiyo tunaona baada ya hapo lile taji la Donaria walikuwa anavalishwa mama yake Jaime, na tunaona akiwa anaendelea na tukio lile, basi Lilian anafika na kusema na kuwaambia watulie wasiendeleze kufanya hicho ambacho wanakifanya, kwani kuna bomu ambalo limetegwa katika taji hilo, lakini wao walikuwa hawaelewi. Tunamuona Jaime anauliza Lilian, kuna shida gani tena? Kwani ni nini ambacho kinaendelea? Mbona unazuia kufanyika kitu hichi? Lakini tunaona Lilian anawaambia kwamba kuna bomu katika taji hilo. Lakini kabla ya kwenda mbali sana, tunamuona Kendra naye anafika na anajitokeza akiwa ameshikilia remote na kusema mtu yoyote asijiguse na wala kusogea kwenda mahali kokote. Na hapo kila mtu anaingia anashangaa kwa sababu ya ambacho kimetokea, kwani baada ya hapo alipokuwa akiongea hivyo Kendra, Lilian aliamua kuongea maneno yote ambayo anayajua. Akaongea kwamba anafahamu kila kitu kumuhusu Kendra na anafahamu kwamba Kendra ndiye aliyemuua mama yake mzazi wa Lilian. Lakini pia Kendra ndiye aliyemuua Maita ambaye ndo alikuwa mke wa Jaime, na Jaime anashangaa na kusema Kendra, ni wewe kweli ndio umefanya kila kitu kwa ajili ya kuhakikisha mimi naachana na mke wangu, na wewe ndio umesababisha kifo cha mke wangu wa kwanza. Kwa hiyo alijisikia vibaya baada ya kugundua jambo hilo. Lakini tunaona kuna mtu anakuja na kutaka kutoa msaada, lakini kabla Kendra hajabonyeza ile remote, Jaime anashika lile taji na kulitupa mbali, na Kendra baada ya kubonyeza basi taji lile lilipuka likiwa liko mbali, na Kendra akaamua kukimbia, na akiwa anakimbia basi Jaime hakutaka kumwacha kwa sababu alitaka aone mwisho wa Kendra uwe ni jela. Lakini baada ya kukimbia Kendra na Jaime akiwa anamfuata nyuma, tunaona Kendra anajikwaa na kuanguka chini. Baada ya kuanguka anapoteza fahamu, na tunaona baada ya hapo basi Jaime anafika na kumkuta. Baada ya hapo lakini tukizingatia Jaime ni mtu ambaye ana moyo wa kibinadamu, basi aliamua kumchukua na kumpeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali basi tunaona Kendra anazimia, na tunaona taarifa zinatoka kwa madaktari kwamba Kendra ana koma.
Yani Kendra sasa yuko katika hali ya koma na alikuwa haijulikani atazinduka siku gani. Lakini akiwa yuko katika hali ile, tunaona Brianna anafika na kuanza kusema yeye ni anajisikia vibaya, lakini anashukuru kwa kuwa mama yake yuko katika hali hiyo na anatamani aendelee kuwa katika hali hiyo, kwani akizinduka tu mapolisi watamshika na ataingizwa kituoni. Kwa hiyo Brianna yeye ombi lake kubwa lilikuwa ni kwamba Kendra aendelee kuwa na hali ile ile. Lakini upande wa pili kwa hawa wapenzi wawili, yani Jaime pamoja na Lilian, hawa wapenzi wa zamani, tunaona Jaime anaamua kufunguka yote ambayo anayasikia katika moyo wake na anaamua kutoa kuelezea hisia zake kwa Lilian na kumwambia haikuwahi tokea hata siku moja upendo wake ukapungua. Alikuwa anajikaza, lakini hakuna chochote ambacho alikuwa anahisi zaidi ya kumpenda Lilian. Lakini Lilian pia naye anaamua kutoa ya moyoni na kusema yeye pia alikuwa anajidai yuko katika hali ile, lakini ukweli ni kwamba hata pamoja na kwamba alikuwa anajitahidi kufanya ambavyo alikuwa anafanya, lakini haikusaidia kitu hata siku moja kupunguza upendo wake kwake. Kwa hiyo akawa ukweli ni kwamba Lilian anampenda na Ruben na Jaime pia anampenda sana Lilian. Na tunaona Ruben anaamua tunamuona Jaime anaamua kumuuliza Lilian, je, yuko tayari kuolewa na yeye? Na Lilian anasema yuko tayari. Hey, mambo anazidi kuwa sio mambo. Sijui upande wa pili kwa Ruben itakuwaje, lakini upande wa pili Lilian pamoja na Jaime wamekubaliana kurudiana na Lilian amekubali kufunga ndoa kabisa, amesema yuko tayari kufunga ndoa. Basi mimi nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja na mimi tokea mwanzo hadi mwisho wa tamthilia hii, yani tunavyoichambua tamthilia hii. Nikukumbushe tu kusubscribe kama hujasubscribe, na kama umesubscribe basi usiendelee, usisite kulike, kushare na kucomment. Asante na kupenda sana sana zaidi ya sana. Asante sana.